Huyu mwanaume alikuwa amechukua ako ka hiyo akiba ya maisha, sitaki kuitaja na kizungu, akiba ya maisha on her, inaitangwa life insurance on her. So in case huyu mwanamke angekufa, atapewa pesa, atapewa pesa na insurance, pesa mingi. Wewe
Hey, kumbe nyinyi wabibi wazungu hamjawahi tuambia kitu kama hii, hmm? Insurance kwa life yake inamaanisha ya kwamba mzungu anakukatia insurance alafu akuje akutese ama akuue, wafanye nini, afanye nini, apate hiyo pesa yako. Yani as for me niko na insurance, you understand? As for me huku Kenya niko na insurance, nilikata insurance. Insurance waliniambianga nini? Kwanza before tuendelee, insurance ni ile yani pesa yenye unalipanga wanaweza kupea certain duration, wanaweza kupea 1 year ama 2 years ama 3 years kukata insurance, you understand? Na for example umekaa for 4 years, umekaa ma 3 years ama 2 months umelipa, alafu gari yako kuja kapotea, insurance watacover hata kama haujamaliza hiyo mambo ya insurance kulipa, you understand? Ama for example mtu wako akuja akufa ama wewe ukufe, insurance itakuja kulipa pesa yote hata kama bado huko umemaliza kulipa hiyo duration. Sasa utapata a lot of wazungu wanakukatia insurance ndio wakutesa ama wakuue, ndio wafanye ni waende waitoe zile wa withdraw zile pesa za insurance. Sasa baby girl, kaeni rada. Nikuja nikaona msichana akisema ya kwamba eti mzungu alimkatia insurance afanye nini? Amutese, amuue, ndio afanye nini? Apate pesa kwa kifo chake. You understand? Sasa alikuwa anasema kama uko hapo wewe baby girl na una date mzungu, kaa rada because utapata wazungu wana take advantage kwako na wazungu na wao imepotea, umestaki, akaniambia hata nikishtaki insurance itafanya nini? Italipa. Hata sisi tumeona documentary, tumeona movie, utapata mzungu eti amefanya kitu yoyote tu maksudi ndio insurance icover. At the end of the day insurance huwa ina cover whether umemaliza kulipa ama hujamaliza kulipa, you understand? So watu wangu wenye wako na wazungu, hebu sikilizeni history ya huyu msichana, mtuambie tu vile yani mama vile inakuanga.
Huyu mama alikuja ni madhe ali papers US, sawa, alikuja bila papers US. So mtu mwenye ako US anaweza jua what I'm talking about. Kama una status inaweza kuwa a little bit tricky, sawa. So akatafuta mzungu, hata hakuwa mweusi kama wangu, alikuwa mzungu tu, mzungu ile white skin yenye tunaonanga huko. Si akaolewa na mzungu. Mzungu alikuwa nini? Psychopath. Nawambianga kuzuma psychopath. Mnaona tu Alicia ako hot. Oh, ako TikTok. My friend, listen, nawachanua. Si ati ni sina kazi ya kufanya, si ninaweza ndani nichukue overtime. Mbona niko hapa TikTok na preach? Sitaki watu wapitie kiwarambe kama mimi. So akapata mzungu wake, kupata mzungu wake akaolewa vizuri sana, akapendwa. Haya, mzungu ndo huyo. After a few months akaanza kumwambia, mbona unapenda kuongea na wazazi wako, mbona unapenda kuongea na watu wa home? Akakatishwa hiyo story. Sasa hata watu wa home walikuwa huyu madhe alienda wapi? Sitaki kumtaja jina. Alienda wapi? Siku hizi amenyamaza, amenyamaza sana. Ako poa. Kumbe anaambiwa asiongee na watu wa home. So she became very alienated. Sawa? So miaka zikapita. After a while watu wao wa home walikuwa nasikia madhe alipatikana amekufa. Alikuanga mgonjwa. Bwanake ayo mzungu akasema alikuanga mgonjwa, alikuanga ABCD, alikuanga ABCD. Alipatikana amekufa. Sijui hivi hakuna investigations zilionyesha nini cold case, as in natural causes. Unasikia? But let me tell you something. Huyu mwanaume alikuwa amechukua ako ka hiyo akiba ya maisha, sitaki kuitaja na kizungu, akiba ya maisha on her, inaitangwa life insurance on her. So in case huyu mwanamke angekufa, atapewa pesa, atapewa pesa na insurance, pesa mingi. Wewe unataka kusema $1 million ama $500,000 ni pesa kidogo, eh? Na mwanaume alikuwa tu mji maskini la kawaida la Amerika huku, si ati ni rich person, eh? Na wewe hata kama unatafuta papers manzi, hebu kuwa careful, hmm? Mimi wangu hikyo kiangu kiex kilikuwa kinaniuliza, life insurance yako iko kwa jina ya mtoto wetu ama mimi?
Niliulizwa, nikasema hapa mi ni firstborn, niuliwe, niuliwe na venye mamangu ananipenda. No, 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 no.
Hii dunia, imagine, haikuangi hata rahisi, haikuangi rahisi kabisa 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 kabisa. So guys, stay tuned and just be caution with those things. Nyi watchini hii video muangalie vile huyu dem alifanyiwa, eh? Hii sio fair, guys.